Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha. Ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Kama tunavyofahamu, shughuli za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama ilivyo jina lake ni kushughulikia kinga na tahadhari zote zinazohusu moto pamoja na maokozi, kwa maana kwamba tunahakikisha tunaweka kinga kuhakikisha moto hautokei, na endapo basi moto utakuwa umetokea, basi tuudhibiti katika hatua za awali kabla hujasambaa na kuleta madhara makubwa. Vivyo hivyo tunahakikisha kwamba haya maokozi yasitokee, kwamba tunazuia watu wasianguke katika matatizo yanaweza kusababisha sisi twende tukafanye maokozi. Na endapo maokozi yatatokea, basi tuhakikishe tunafanya uokoaji ambao utasababisha watu wote waliohusika kubaki hai. Kwa hiyo sisi tunaokoa maisha pamoja na mali. Tunafanyaje hivi? Kwanza kuna kitu kinaitwa ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto pamoja na maokozi. Kwa maeneo yote ambayo yanafanyiwa kazi, kama unaweka watu, unatoa huduma, unafanya biashara, ni lazima ukaguliwe kuhakikisha kinga na tahadhari za moto imechukuliwa. Kwa mfano, unaweza ukawa na shule, una hospitali, unatoa huduma aina yoyote, una hoteli, hakikisha umekaguliwa na kuchukua kinga na tahadhari za moto. Tunafanyaje? Wakaguzi wetu wakifika pale watakuelimisha kwamba kwa shule hii na kwa watoto ulionao hawa, aidha wanaondoka ni day au wanalala. Basi kama ni wakulala, tunaangalia wanalala sehemu gani, wanalala katika mazingira gani. Kama ni wakuondoka, basi ni vitu gani vya kuzingatia ili kuhakikisha moto usitokee. Na ni vitu vipo vya aina nyingi, pamoja na kwamba utaelimishwa, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uchukue hatua. Hatua mojawapo ni kuwa na vifaa vidogo vya kuzimia moto, yani portable fire extinguishers, ili kama tutakuwa tumechukua taratibu zote za kuzuia moto na moto kwa bahati mbaya ukatokea, basi tuweze kuudhibiti kwa kuuzima kutumia vile vifaa vidogo vilivyopo kabla hujasambaa na kuleta madhara kwa mali pamoja na watu. Na hili ni pia niwasisitize watu ambao wakiona moto wanaanza kuhangaika wenyewe kuzima, kutoa vitu kabla ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ni vyema unapotumia kifaa chako kidogo, hakikisha na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepata taarifa, kwa sababu moto unaweza kuwa mkubwa na kile kifaa kinatumika kwenye moto mdogo sana. Sasa moto ukishakuwa mkubwa, kile kifaa hakiwezi kutumika tena na kinaweza kutumika ikaisha, lakini moto bado upo. Kinga na tahadhari za moto zinaanzia katika hatua ya awali. Kwa mfano, unapojenga nyumba kwenye mchoro, hakikisha mchoro umepita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili uweze kupata ushauri. Na unapojenga zile site, sisi tunazitembelea kuona wanajenga kulingana na mchoro ambao umepitishwa. Kwa sababu pale pale kwenye mchoro utarekebishwa kwamba bana, weka mlango wa dharura, weka sehemu ya kutokea wakati wa dharura, weka 1 2 3. Na ukishajenga kabla hujahamia, ni bora sisi tukajiridhisha kwamba umejenga sawasawa na kinga na tahadhari za moto zinavyotaka kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Lakini pia unapokuwa unatumia, ndio maana tunapita kila wakati kukagua. Kwa hiyo kama una jengo la biashara, huduma na kadhalika, hakikisha una fire safety certificate, kwamba kila mwaka tunapita kukagua kuhakikisha kwamba umechukua kinga na tahadhari za moto. Kama unaendesha shughuli yoyote, hata kama unaamini kwamba uko sahihi, kama una certificate ya fire, basi hapo tayari unakuwa umevunja sheria. Sasa hatupendi watu waendeshe shughuli zao na biashara zao na kutoa huduma wakati wanavunja sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo unapopata tatizo, namba ya dharura ni 114, yani 114. Na hiyo namba ni mitandao yote na ni bure na inaenda pale kituo cha zimamoto na uokoaji kilichoko karibu. Tunapenda watu wachukue kinga na tahadhari ili tuokoe maisha na mali katika hatua za awali, tusipoteze maisha wala kupoteza mali zozote. Asanteni sana.